Na tukiachana hayo ni kwamba polisi mjini Mombasa wamewapiga risasi hadi kufa wahalifu wawili wanaoaminika kuwahangaisha wakazi katika maeneo ya Kisauni, Nyali na Mvita.
Na mkuu wa polisi Kisauni Julius Kiragu amesema kuwa wamekuwa wakiwatafuta wahalifu hao kwa muda na hii leo 40 zao zikawa zimefika walipopanga njama ya kutekeleza uhalifu eneo la Mtwapa.
Maafisa wa usalama waliwakabili eneo la ambako makabiliano ya risasi yalizuka.
Wawili hao wanasemekana kutekeleza mauaji hasa yanayoendeleza biashara za maduka ya M-Pesa, ambapo kwa wiki moja wanawake watatu wameuawa.
Kifuatana pale, nikaona hii ya mbele imejaribu kugonga tukutuku, walikuwa wamegonga tukutuku wakijaribu kuzuia wale, ni kama walikuwa wanazuia wale polisi ili wasiwapate. Sasa baada ya kugonga tukutuku ndo wakaanza kumiminiwa risasi pale kwa gari, ndo wakafungua milango wakakimbia kama wanaingia shamba la jela hapa.
Usalama wa hapa naona ni kama unatatizika sana. Kama vipi pale juzi kuna kijana alichomwa pale upande wa karibu shuleni pale Baptist, na naona ni kama vijana wenyewe wazazi wamekosa kuchunga vijana.
Mnajua kumekuwa na incidences hapa za wizi, especially wa M-Pesa, watu wakiwa armed. So tumekuwa tukiwa trail na leo walikuwa naelekea, ile information tuko nao, walikuwa naelekea kufanya uhalifu somewhere in Mtwapa. So we caught up with them hapa. Initially there were four somewhere, lakini they dropped, wawili wali drop somewhere huko town, ndio waka proceed. Maybe I believe walikuwa waende wakutane kule mbele. So wakati wali realize kwamba wanafuatwa hapa, wakashuka wakaanza kuengage askari. So na I think hawakuwa na risasi ya kutosha, sababu ni kama risasi iliwaishia. Wakaanza mbio, ndio wawili wakaangushwa na tukarecover that pistol.